Hujambo mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tuchanganue siasa pamoja, kisha baadaye tutakuwa tunasonga mbele kila wakati. Nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Na kuomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, unapotazama hii kanda tupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii ili tusonge mbele pamoja. Karibu. Sasa habari mbaya imeweza kutolewa kuhusu safari ya Raila Odinga kuelekea Addis Ababa, Ethiopia. Raila Odinga alikuwa amependekezwa na taifa la Kenya kuwania kiti cha kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU, na kufikia sasa tunaambiwa ya kwamba Jumamosi ijayo, wiki ile ingine, tarehe 16, uchaguzi utafanyika rasmi. Na kufikia sasa kinyang'anyiro vile kunaonekana ni kati ya Raila Odinga kutoka taifa letu la Kenya na candidate mwingine kutoka taifa lile la Djibouti, Mohamud ama Mohamud Yusuf. Kabla nizame kwa undani, kwa kusema ukweli halisi wa mambo, wazungu walisema ya kwamba numbers don't lie, yaani nambari hazili, ama kwa Kiswahili lugha ya mtaa hazidanganyi. Nataka tuangalie ni kipi hiki ambacho kimefanyika. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama. Ikiwa hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozikua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na karibu. Vile nimekwisha kukuelezea, kinyang'anyiro ni kati ya Raila Odinga na yule ambaye ni waziri wa nchi za kigeni kutoka taifa lile la Djibouti, Mohamud Yusuf. Katika kanda hii tunaenda kuangazia nani atapata ushindi, nani anaenda kupoteza kulingana na nambari. Numbers don't lie, vile kunaonekana. Safari ya Raila Odinga huenda kuchaguliwa kwake kuwe kugumu, na amekuwa akitembea na ndege hapa na pale kwa ushirikiano wa serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba amepata uungwaji mkono katika safari yake ya kuchaguliwa kule Addis Ababa, Ethiopia. Lakini kwa nini tunaona kiuchanganuzi safari yake huenda igonge mwamba na kukwama? One, tuko na muungano wa Waislamu, tunasema Organization of Islamic Cooperation. Muungano huu, habari ambayo tunayo, waliweza kuseal the deal
wakiwa katika taifa lile la Cameroon,
wakimuunga mkono mwenzao ambaye ni Mohamud Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Na katika muungano huu wa Organization of Islamic Cooperation tuko na mataifa 27. Na kushinda katika kiti hiki, kwa sababu uchaguzi ni tarehe 16 mwezi huu, sharti upate uungwaji mkono wa marais, kwa sababu ndio wanapiga kura 32 na zaidi, utatangazwa kuwa mshindi. Lakini tunachimba kwa undani kidogo kwa mataifa haya ya Organization of Islamic Cooperation, 27, tuondoe mataifa mengine nne. Kwa sababu gani? Katika mataifa haya mengine mane yanatoka upande ule mwingine, tunasema North Africa kule juu, Algeria, Egypt, Libya na Morocco. Tunayaondoa, tunayaweka kando kwa sababu wako na candidate wao ambaye anatafuta kiti cha kuwa mwenyekiti, yaani msaidizi, mwenyekiti msaidizi, deputy chairperson katika uchaguzi ambao utafanyika AU. Kwa hivyo tumebakisha mataifa 23 ambayo huenda sasa yatapiga kura kwa yule anaitwa Muhammad Yusuf kutoka taifa lile la Djibouti. Point number 2, kwa nini tunaamini safari hii huenda ikwame kidogo kwa Raila? French speaking countries, tunasema ya kwamba francophones, kuna mataifa yale ambayo yanazungumza Kifaransa. Ukumbuke kwamba Muhammad Yusuf ni mmoja wa mataifa hayo. Sasa tuseme Djibouti, tuko na mataifa 22, na katika historia ya uchaguzi ambao unafanyika kule Addis Ababa, Ethiopia, ni kwamba historically kila wakati huwa wanamuunga mkono mwenzao, wanapiga kura as a bloc. Ndio maana tukikumbuka vizuri 2017 wakati Kenya ilimpendekeza aliyekuwa waziri katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, Amina Mohamed, aliweza kufail, ndio wakaungana pamoja wakamchagua Musa Faki. Kwa hivyo francophones wako na tabia ya kupiga kura pamoja, voting block yao. Musa Faki akachaguliwa, Kenya tukazama. Kwa hivyo safari hii ni ngumu kidogo kwa Raila, lakini na Raila nitamzungumzia kando ndio tuone vile kunaenda. Number 3, tuko na Southern African Development Community, SADC. Hawa hawajulikani vizuri, they are unpredictable. Huwezi jua hawa wanaenda kupiga kura upande huu ama upande huu mwingine. Lakini kuingia kwake kwa candidate mwingine kutoka taifa lile la Madagascar kuna haribu hesabu kidogo hapo. Kwa hivyo siingilii kwa undani sana. Tukikuja upande huu mwingine wa Raila Odinga, Raila naye ameweza kupendekezwa na kuwa endorsed vile yule mwingine alikuwa endorsed na Organization of Islamic Cooperation wakiwa Cameroon. Raila Odinga naye, na yeye si rahisi, na yeye aliweza kuwa endorsed na East African Community kwamba ashinde uchaguzi ule, ambapo tuko na mataifa yafuatayo: Burundi, DRC Congo, Kenya, Rwanda, South Sudan, Tanzania na Uganda. Lakini kwa mataifa haya saba, Burundi is unclear. Hatuoni, hatujaona vizuri. Rwanda, mnaona hii vita inaendelea kule DRC Congo, na Rais William Ruto ndiye mwenyekiti katika muungano huu, sasa ndiye anasuluhisha. Ndio maana tunatazamwa sana, tunafuatiliwa vile rais wetu Ruto atasuluhisha tofauti iliyoko kule DRC Congo. Kwa hivyo na Rwanda uliona vile rais yule aliweza ku blame ama kulaumu rais wa South Africa ama Afrika Kusini kuhusiana na vita zile zinaendelea kule kidogo. Kwa hivyo sasa na South Africa ni under SADC, okay? Kwa hivyo tukiangalia Rwanda, DRC Congo na Burundi is unclear. Kwa hivyo tuko na support Uganda, Tanzania, South Sudan, Kenya itself, yes, Burundi, Actually hizo. Kwa hivyo let's wait and see. Ikifika tarehe 16 nani atatangazwa mshindi katika kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika, AU. Jua sasa kuna wengine watasema wewe hapa na pale, hii na hii, lakini mimi tu nilileta uchanganuzi kuweka wazi vile mambo yalivyo na vile voting blocks ziko na vile zinafuatiliwa haswa katika historia ya upigaji wa kura kule Addis Ababa, Ethiopia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi huu wa kufahamisha vile hali ilivyo haswa katika uchaguzi ambao utaandaliwa kule Addis Ababa, Ethiopia, tarehe 16 mwezi huu wa Aprili mwaka huu 2025. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, nakuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe na tupe like katika kanda hii, sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante sana, barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane in the next video. Bye bye for now.